Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi waltazama bi tariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya himdi, sala na salamu, leo insha Allah tutazungumzia masala ya free speech ama freedom of expression, ambao ni moja katika uhuru ambazo zinakuwa zenye kupatikana katika mfumo wa kiilmania. Tutaangalia machimbuko yake katika hii sehemu yetu ya kwanza insha Allah. Tutaangalia historia yake, ilipatikaniwa vipi na fikra hii kihakika inamaanisha nini. Na inshallah katika halaka itakayofuatia tutazungumzia, je, Uislamu unazungumzia nini kuhusu freedom of speech. Nchi za Europe kwa muda mrefu sana ziliweza kuishi chini ya utawala wa wafalme pamoja na makanisa. Waliweza kuishi katika hali kama hii kwa muda mrefu kabla ya kuzalika kwa French Revolution ambayo ilikuja kuleta mageuzi. Katika zama hizi hakukuwepo na hili swala la freedom of expression, kwani waliokuwa wakitawaliwa hawakuwa na haki aina yoyote ya kuweza kuzungumzia lolote kuhusiana na ule utawala uliokuwepo. Na ni katika makosa makubwa ya mtu kujaribu kuihesabu ile dola ama kuwahesabu viongozi na yale ambao wanatawaliwa juu yao. Walikuwa hawana usemi wowote ya kuweza kuuliza jambo lolote wala kutetea haki yoyote chini ya wafalme hawa na chini ya viongozi wa makanisa. Mfano mmoja ni ya mwanasayansi mmoja kwa jina Galileo. Mwanasayansi huyu katika mwaka 1633, 1633, huyo alisema kuwa dunia ni yenye kuizunguka jua. Kwa kuzungumza maneno haya ya kuwa ardhi inaizunguka jua, mwanasayansi kama huyu akawa ni mwenye kuchukuliwa na kuwekwa katika house arrest na kuishi humo mpaka siku yake ya kufa. Hii ni kuonesha kile kiwango cha kuwa non-tolerant kwa watu wenye kujizungumzia tu maneno watakao wao na ambao yako kinyume na maadili yao ya nyuma. Ama baada ya the French Revolution ambayo hii ilipatikaniwa baina mwaka 1789 mpaka mwaka 1799, takriban miaka 10. Baada ya hii ndiposa yakaanza kuzungumzia masala ya watu kujiexpress. Ikatabaniwa mfumo wa kiilmania katika nchi za Western Europe na pia Amerika, na hapa ndio kukapatikaniwa kutenganishwa kwa dini na maisha. Baada ya kuona athari ya kutawaliwa na ufalme na kutawaliwa na kanisa, wakaona kuwa dini ni masala ambayo hayafai kuingia katika maisha yetu. Ndiposa kukazalika secularism, nao ni kutenganisha dini na maisha. Katika document ya Declaration of the Rights of Man and of the Citizen ambayo iko katika Article 2 ya French Revolution, wanasema, na nikiquote maneno yao, wanasema the free communication of ideas and opinions is one of the most precious of the rights of man. Every citizen may accordingly speak, write and print with freedom. Haya ndo katika masala ya kimsingi wanayozungumzia, kuwa ni katika jambo la kimsingi na ni jambo la lazima kwa mwanadamu awe ama apewe uwezo wa kujieleza opinion yake Bila kuogopa. Na kila citizen anaweza kuzungumza, anaweza kuandika, anaweza kuprint kile chochote ambayo yeye anakiwaza na anakitaka na anakifikiria bila ya kujali lolote. Ni katika right yake ambayo ni lazima citizen kama huu awe ni mwenye kudhaminiwa haki kama hii. Na pia tukiangalia katika Article 19 ya Universal Declaration of Human Rights ambayo hii ilitabaniwa na United Nations mwaka 1948, yasema, nikiquote maneno yao, kuwa everyone has the right to freedom of opinion and expression. These rights include freedom to hold opinions without interference and to seek, receive and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. Hii ndio katika masala misingi ambayo leo inalinganiwa katika ulimwengu. Na maala asaf sisi Waislamu tumeingia katika miito hii bila kufahamu njama halisi ama maana halisi wanapozungumzia masala ya freedom of expression, wanapozungumzia freedom of ownership. Je, tumekaa tukazingatia tukajua hawa watu wanamaanisha nini? Na je, Uislamu unasema nini kuhusu masala kama haya? Pindi tunapozungumza lolote kuhusiana na dini yetu, katika masala ya kuamrishana, katika masala ya kuhisabiana na kuongozana, wa magharibi wanasema kuwa sisi tunaweza kufanya hivi kwa sababu tuna ruhusa ya kuwa tuna freedom of speech, tunaweza kuzungumza. Lakini freedom of speech kama hii bila shaka ina limit, ina mipaka ya je, jambo gani ni freedom of speech na kitu gani kiko nje ya freedom of speech? Maneno gani unaweza kuyazungumza, maneno gani huwezi kuyazungumza?